Ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, mgomo wa madaktari bado unaendelea. Haya ni kwa mujibu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU unaosisitiza kuwa serikali ingali kuafikia matakwa yao kama ilivyoratibiwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka wa 2017. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno Niwiradhi, hivi karibuni hoja ya kumbandua Waziri Nakhumicha kutoka afisini itawasilishwa bungeni kufuatia mgomo huo ambao umeingia wiki ya tatu.
Huenda Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akajipata kwenye njia panda baada ya mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kusema kuwa atawasilisha hoja bungeni ya kumwondoa waziri huyo afisini kwa kukiuka vipengee vya 26 na 43 vya katiba ya Kenya pamoja na kukosa kutatua mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 21 hii leo.
Sasa, as at to when it will happen or not, that is tomorrow's problem. Today's problem is that she's going to be impeached.
Before we impeach her, because definitely we are going to impeach her once we go back to parliament. Even if we are going to be 10 of us, we are going to impeach her. And she will feel the pain of feeling of being impeached because she is not doing the right thing.
Mgomo huo wa madaktari bado unaendelea licha ya juhudi za serikali kutangaza kuwa watawaajiri wanagenzi wa udaktari ambao wanatarajiwa kupata barua zao kuanzia siku ya Alhamisi wiki hii. Muungano wa madaktari KMPDU unasisitiza kuwa bado serikali haijatatua maswala yao jinsi walivyotarajia.
This amount entails the reduced amount that is to be paid to the interns, which, as you've heard, is 22,000. It does not include the 12,000, which was as per the court ruling of 2022.
I just wish a day would come when there will be no private hospital in this country. And every one of us have to go to the public hospital and feel the pain that the local people feel when they have no alternatives.
Vile vile maafisa tabibu wameshikilia kuwa hawatalegeza kamba na kuwa mgomo wao ambao umeathiri zaidi ya vituo vya afya 7,000 bado unaendelea mpaka wahudumu wa afya wa UHC watakapoajiriwa.
We have done the calculation of the 6,948 people who are on PNP for clinical officer. The government need only 1 billion, 1 billion to implement that for the whole year.
Mgomo huu umeendelea licha ya mahakama kutoa amri ya kusitisha mgomo huo na kuwapa washirikishi wa serikali na muungano wa madaktari kusitisha mgomo chini ya siku 14. Elizabeth Atieno, TV47.